Mtazamaji wa DSS TV, asante kwa kuwa nasi. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu,
Subscribe akaunti yetu YouTube DSS TV Tunduma.
lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye akaunti yetu ya Facebook DSS Habari Tunduma. Like ukurasa wetu wa Facebook DSS TV, Instagram na Twitter DSS TV Tunduma Tanzania.
DSS TV tunasema ulipo.
Na mimi nikasema, naye akasema mume wangu unachoniudhi mimi ni hiki, unachelewa kurudi nyumbani. Hajawahi niambia toka hapo mpaka nilipouliza. Kila mmoja unachelewa kurudi nyumbani. Na kweli nilikuwa nachelewa saa 4, saa ngapi kwa nimebaki nafika saa 5. Nilikuwa nashinda pale kanisani na piga piga magitaa. Nikitoka wakati mwingine pengine nimekwenda kuongea kwa Enoch au kwa Mzee Kialo pale. Ni huko tu, sina kwingine. Na yeye alikuwa anajua hata akifika mgeni ni wapi atakaponipata. Amina. Lazima mwanamume uelewe mwanamke anajua uko wapi, na mwanamke uelewe kwamba mume wako yuko wapi. Amina. Usiishi kwa mazoea. Penzi halitakiwi kuzoea. Lipalilie, uelewe, ujifunze ni kitu gani ambacho mwenzangu anapenda. Tokea wakati ule toka 95, jamani. Nina watoto wakubwa, wengine wameshaolewa, wana watoto na wajukuu. Wanafahamu. Wewe njoo nyumbani, nasema toka siku niliacha kurudi usiku ili niubariki moyo wake. Hata leo ukija kama sina majukumu, nimesafiri saa 1 utanikuta nyumbani, hata saa 12 utanikuta nyumbani. Amina. Na bahati nzuri nimejizoesha mimi nalala mapema sana na ninakula mapema, na yeye anajua nataka nile ni hata nikirudi Jumapili nikila hata saa 8. Mungu angeshuka leo akuruhusu kuacha na kuachana, ungemrudia mume wako au ungetaka mwingine?
Kama mwingine na.
Hapo wengine wanasema la, ingekuwa imetokea nafasi ukasema watu wamechoka, wanaishi wamechokana, wanaishi kwa visa. Isiwe kwako kabisa. Unafanya nini? Tabitha, jifunze, mtambue mume wako, uwe msafi chumbani, na wewe mwenyewe oga. Wanawake wengi kabla hawajapata wanaume anajikenda vizuri, anavaa vizuri, unapendeza na tu perfume. Lakini ukishaolewa sasa kwa mume wako, usafi kwa heri. Unaamka asubuhi nywele kama mkutano wa nzi, hizi zinaenda magharibi, nyingine zinaenda mashariki. Ulikuwa unajitunza upate mume, umepata mume. Sasa ndio maana wanaume wengine macho anaanza kuangalia wengine huko. Uwe msafi kabisa, uwe msafi, jiweke vizuri, oga, usinuke, nukia. Acha kuzungumza udhaifu wa mume wako kwa watu. Wewe unapokwenda kumwambia mwenzio matatizo yako, wanawake wajinga na wanaume wajinga, lakini wanaume sio wasemaji, niwaambie. Mimi nafahamu. Na kwamba mkute mwanaume, si wanaume tunafahamiana, si rahisi hata siku moja umkute mwanaume anaanza kusimulia madhaifu ya mke wake. Naelewa. Wanaume mlioko hapa, hebu nyosha mikono hii. Tunafahamiana, si rahisi umkute mwanamume anasimulia madhaifu ya ndani mwake, lakini mwanamke, my God we, katika yale maneno mengi 24,000, msimuone mwanamume huyo, na uongo mwingi kina mama. Uongo unakuwa kama kachachangu, napiga uongo mpaka unanywea na soda. Acha kutoa mambo ya ndani yako. Kila nyumba unayoiona, kila mtu ana mambo yake. Unayemsimulia huyo, pengine hata ndoa yake imefanya nini? Imemshinda. Angalia marafiki. Rafiki aliyetoka kwa Bwana, wale wanaofanya vizuri, wanaoheshimu waume zao. Wanawake wengine wameharibikiwa kwa sababu wanakwenda kujifunza makocha wanaowafundisha ni watu ambao ndoa zimeshindikana, wengine walishaachika. Na wewe uko mwanamke uliyeshaachika hapo, ukiziona ndoa nyingine unataka wawe kama wewe. Acha. Mawifi hawapo hapo. Uwe makini. Uwe makini. Mawifi wengi wana matatizo. Na mawifi mlioko hapa ninyi, acheni matatizo kwenye nyumba za kaka zenu. Amina. Kaka Alishaoa, wewe unakwenda kuchonga mdomo. Katulie kwenye ndoa yako, na wewe ulipewa mume. Huyu Benito anakwenda kuwa huyu mwanamke huyu ni wa kwake, huyu ndio aliyeoa. Ukaambatane na mume wako. Kuambatana manake usiwe na mambo unayoyafanya mume wako hajui. Mwanamke, ukitaka ndoa yako ianze kuharibika, fanya vitu kwa kumficha mume wako, hajui. Ninyi ni mwili mmoja, usifanye vitu kwa kificho. Kumuumiza moyo, wazazi wanaumia. Mzazi anapenda aone kwamba mtoto wake amekwenda mahali pa baraka. Ukiona Benito ana mapungufu, wanaomjua Benito ni wale waliomlea. Wewe ni familia kule, kasemelee kwa mama, si yuko pale tena. Sio iwe hivyo. Benito kama ni mtumishi, vumilia mpaka inapozidi kabisa. Usitoe siri za mume wako kwa watu wengine. Nenda kwa mama, sema mama, mwenzako hapa anamfahamu, watamuita, kama wana busara watamuonya. Amina. Wewe familia sasa ni kule kwa kina Kija, sio kwa kina niumbie moyo sana. Kama Benito moyo wake umekaa pembeni, kwa maombi yako utamrudisha, utashangaa anaelekea. Sio kwa kuwa na maneno mengi, alikuwa na maombi mengi. Muombee mume wako, mtie moyo. Anapoondoka muombee, anapokwenda kazini muombee, anaporudi mlaki, mpokee, mwambie karibu mume wangu. Mwite sweet, mwite my honey. Maneno ya sweet, kuna watu wengine hiyo my sweet my honey asiitwe mtu mwingine nje ya Benito, mwite majina yoyote. Amina. Mpepelee, uwe mjanja. Nyewe wanawake mlio kwenye ndoa, watunzeni waume zenu. Acha kuwa mzee unamwona huyo ni kawaida, mshike, mlinde. Mlinde Benito asije akatoka huko. Anapokuwepo ndani, manake mpetipeti, mzungumzie maneno mazuri. Hata akisi mpige, mwambie my husband, si my hubby, my nani. Mtaje maneno hayo yule Benito. Mpokee anaporudi. Nenda naye chumbani, mshike mkono, mwambie umerudi mume wangu, my sweet, my honey, my darling. Acha huyo ndio mpe darling na sweet na kila kitu mume wangu. Acha mazoea, usiwazoee watu wengine, waheshimu watu wengine, lakini usijenge mazoea na watu wengine nje ya mume wako. Huyo ndio Mungu amekupa, huyo ni mwili wako. Mlinde asitoke nje. Mlinde kwa usafi, mlinde kwa chakula, mlinde kwa kila idara. Amina. Mlinde kila idara. Ngoja niseme, ngoja nikwambie. Wewe unakwenda kuolewa, ujue wajibu wako kwa mume wako. Kuna kitu ambacho kwa kina Mwangaya ulikuwa unakula kila kitu, ulikuwa unakula na mavazi ulikuwa unavaa. Wewe umemfuata yule mwanaume. Katunze sana hicho ulichokifuata na uwajibike. Kuna watu wa ajabu sana wanabomoa ndoa zao. Hata hapa wewe kwenu ulikuwa unakula, kwenu ulikuwa unavaa kila kitu. Kuna kitu ambacho kwenye familia yako usingepewa. Hicho tu ndicho ambacho unafuata na ndicho ambacho tunafungisha na tunasema ukawape watoto wa kike na wa kiume. Huko ndiko ukawajibike. Watu wengi hawawajibiki huko mpaka wanasababisha ndoa zinavunjika. Unakuwa mzembe kwenye ule wajibu. Nyie akina mama, unakuwa mzembe, huwajibiki. Pepo linakuingia. Mnaishi chumba kimoja, mwingine anaishi mashariki, mwingine anaishi magharibi. Hujui wajibu wako, huelewi kilichokupeleka. Wewe ulikwenda kula ugali kule, ulienda kuvaa mavazi kule, kwenu hakukuwa na mavazi, kwenu hakukuwa na ugali. Sasa unafanya nini mwanamke mpumbavu wewe? Kwa nini unaibomoa nyumba yako kwa mikono yako mwenyewe? Huelewi nini kilikupeleka. Tabitha, nafikiri umenielewa mwanangu, sawa? Siwezi kuongea sana, lakini wewe tena ni msomi. Nimesema hivi, kila kitu ulikuwa unapata kwenu, ulikosa kitu kimoja tu. Hiyo ndoa ndio ukaizingatie, ukawajibike, tumia maarifa yako yote, uelewe, kauelewe uhitaji wa mume wako. Elewa hitaji la mume wako, usizembee, mlinde. Umenielewa eh? Kamlinde mume wako. Napozungumza hivi, hili jambo ni la baraka, ndio aliloliumba Mungu. Ndoa nyingi zimevunjika, watu hawajui wajibu. Unakuwa mzee, kawajibike. Elewa hata ulaji, tunza vitu.
Usiwe mwanamke wa kutapanya fedha. Mungu akiwabariki tunza. Wanawake wengi anapoona mume wake mbarikiwa, kila hela unataka kununua kanga, unataka mitindo, kila mtindo unatoka. Wewe bahili, tunza fedha yako, mjenge. Hamtakaa kwenye nyumba za kupanga tu. Ujue kuna wakati mtajenga, ujue kuna wakati Mungu atawapa watoto wanahitaji kusoma, baadaye wakianza kwenda sekondari. Tunza fedha, mapato mnayoyapata. Mtie moyo mume wako anapokuwa ameshindwa vitu fulani, mtie, mwambie mume wangu Mungu atakujalia. Usijilinganishe na wanawake wowote, jilinganishe na Mungu wako na umuombe Mungu awabariki. Amina. Usiwe na tamaa ya kuangalia maisha ya watu wengine, hata kama unakaa kwenye kanyumba kadogo, kachumba kimoja. Unapoanza mwanzo wako, unapokuwa mdogo, hao unaowaona wana manyumba wamefanikiwa, hawakutokea tu wakawa navyo, walianzia chini. Na kanuni ya Mungu huanzia wapi? Chini. Muombe Mungu, Mungu atawapandisha. Kumtoa mtu kutoka jalalani na kumketisha pamoja na wafalme. Siku moja utakuwa na heshima. Na wale wanao watakao kudharau katika mwanzo wa maisha, anasema wale wanao kudharau leo, siku moja wafanya nini? Watakuheshimu. Jamani, watu huwa hawabarikiwi na hawatoki na mafanikio. Unaanza katika tabu, Mungu anakupandisha taratibu, unafika mahali unakuwa mtu. Lakini muishi kwa amani. Isipokuwepo amani ya nyumba, hautaona mafanikio. Amina kabisa. Benito na wale ndugu zake, mmesikia maneno nayomwambia huyu? Akienda kubadilika, nyinyi mmekuwa mmeshuhudia. Mimi ndio mchungaji niliyemlea na namwambia maneno haya mbele yenu. Na mama, kwa kuwa uko hapa, msiingilie nyumba ya Benito, mwacheni na mke wake, mpeni ushauri, lakini msiingilie. Benito, huyo mke wako utamwona, na wengine wanasema hicho kimwanamke kisikutishe. Si watu wengine kimbe, wewe ukiona amekuja wewe amekwambia mmemwomba Mungu wewe. Muulize mnafunga mara ngapi? Akija akisema siku na wewe Benito mnaomba lakini hebu niambie mmeomba mara ngapi? Mwakalishe pamoja. Usipende kusikiliza upande mmoja wazazi. Hata kama nakwambia usiyachukue yale anayokuambia uyakajaza moyo kwanza. Hey, wakalishe. Wanawake wengine ni waongo. Wanawake ni nini?
Mtazamaji wa DSS TV, asante kwa kuwa nasi. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu,
Subscribe akaunti yetu YouTube DSS TV Tunduma.
lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye akaunti yetu ya Facebook DSS Habari Tunduma. Like ukurasa wetu wa Facebook DSS TV, Instagram na Twitter DSS TV Tunduma Tanzania.
DSS TV tunasema ulipo